Kwa majina naitwa Joseph Paul, ni mwenyekiti wa vijana Chamazi Dovya. Siku ya leo nimeona ni furaha na ni heshima, nimewakaribisha viongozi wenzangu kutoka jimbo la Muleba Kaskazini. Hawa ni viongozi wa kata, wengine ni makatibu, wengine ni wenye viti. Lakini kama vijana tunahitaji kufurahia siasa kipindi hiki, na tunapokuwa tunashirikiana kutoka mkoa mmoja kwenda mikoa nyingine inaleta faida kubwa sana. Kwa sababu yaani viongozi walioko Dar es Salaam ndio viongozi ambao wanapatikana mikoa mingine. Kwa hiyo tukitengeneza ushirikiano wa kuwa tunakaribishana, kama leo wao wametoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutembelea, lakini pia na mimi kuna siku nitapata nafasi ya mkoani kwa Kagera au jimbo la Muleba Kaskazini kwenda kutembelea. Lakini kazi ya kwanza ya mbunge ni kutunga sheria. Lakini kazi nyingine ya mbunge, manake yeye ni mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo lake, manake ndio msemaji bungeni kwa ajili ya wananchi wake. Lakini kazi nyingine ya mbunge ni kuishauri serikali, lakini pia na kusimamia. Kazi nyingine ya mbunge ambayo imejificha sana ni mbunge kazi yake nyingine ni kiunganishi au ni kuwaunganisha wananchi wake au jamii na huduma za serikali, au kuwaunganisha jamii na huduma za kijamii. Kwa mfano, mbunge anatakiwa awaunganishe wananchi wake na huduma za ustawi wa jamii. Mbunge anabidi awaunganishe wananchi wake, sawa, na huduma za kisheria. Lakini pia mbunge anabidi awaunganishe jamii labda na huduma za mikopo za kiuchumi, sawa, lakini na fursa mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli kaka, I say rais tunaye na tunatamba naye, na tuseme ukweli, mama ameupiga mwingi sana sana. Yaani hata ukatae ukatae, ukubali ukubali, mama amefanya mazuri mengi sana. Yaani hana mpinzani. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi toka mama ameingia madarakani, maisha ya mtu mmoja mmoja yamebadilika kaka. Umeona lakini? Kwa hiyo maisha ya mtu mmoja mmoja yamebadilika. Lakini kama unavyoona sasa hivi vijana tunafurahia, si ndio? Hao wanatoka mkoa wa Kagera wanakuja kutembea Dar es Salaam, si ndio? Ni kwa sababu ya utawala wa nini? Wa mama. Mimi nadhani kazi kubwa sana, pamoja kwamba vijana tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tufocus kuhakikisha mama anakuwa rais wetu, anashinda tena kwa kishindo. Yaani wote tushikamane vijana kama vijana, tuhakikishe Mama Samia kwanza anakuwa rais. Kwa sababu Mama Samia anapokuwa rais wa nchi yetu, anaposhinda, mambo yetu sisi ndio atafanya nini? Yataendelea kuwa mazuri kama tulivyoyaona. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja, tutapaza sauti, tutawafuata wananchi kwa mtu mmoja mmoja, tuwaambie hamna hatakiwi mtu yote kupoteza kula ya Mama Samia. Mambo mengine yote tuachane nayo, lakini tuhakikishe tunapambana vijana kama vijana, Mama Samia anapata kula za kishindo. Yaani hizo kula ikiwezekana ashinde 99.9%. Yaani watu wengine wapate tu 1% kama watajitokeza. Asante sana.
Kwa majina naitwa Muhsin Mohamed, mjumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, kuiwakilisha wilaya ya Muleba. Ndugu mwandishi, kwa awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam, ziara yetu kubwa ikiwa ni lengo la kupata exposure, it means kujifunza kwa viongozi wa CCM hasa wa Umoja wa Vijana Kwa Dar es Salaam, namna gani wanaendesha taasisi hii ili itupe chachu ya sisi kurudi kwenda kuongeza pale tunapoona kwamba Dar es Salaam wametuzidi kwa namna moja ama nyingine katika eneo moja ama jingine. Kwa ziara yetu kikubwa inalenga katika kuongeza maarifa, kubadilishana mawazo kati ya viongozi wa Dar es Salaam na viongozi wa mkoa wa Kagera, hasa kwa upande wa Muleba na jimbo hasa la Muleba Kaskazini. Tujue tujiboreshe wapi kutokana na kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha mafunzo karibia ya uongozi katika nyanja zote.
Majina yangu naitwa Maximilian Wenchilaus, ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ngenge kwenye jimbo la Muleba Kaskazini.
Hii ziara yenu kuja Dar es Salaam leo, kwa namna gani inaweza kuwa sehemu ya mafunzo makubwa sana kwenye upande wa siasa, hususan kwenye eneo la kuongoza vijana?
Naweza nikasema ni bahati kubwa ambayo nimeipokea ya kuja kupokea mafunzo ya kiuongozi, lakini pia kujifunza na maendeleo ya siasa za vijana kadri tunavyoenda kwa sasa.
Sawa. Unazungumziaje mfano jimbo la Muleba Kaskazini likipata mbunge kijana kama Joseph Paul, kama ikitokea akapata kuweza kuwa mbunge, kuna mabadiliko gani unaweza kuyaona yeye kama kijana labda anaweza kuyafanya?
Mimi kama mwakilishi wa vijana kwenye eneo la kata ya Ngenge, ikitokea tukapata mbunge kijana, naamini vijana wangu watakuwa wamenufaika kwa sababu ataingia mbunge ambaye ninaweza kummanage, hata kumpigia simu, kuongea naye, lakini pia kumuomba ushauri.
Na mambo gani atakawasaidia kijamii mfano?
Mambo ambayo anaweza kutusaidia haraka haraka ni kutuunganisha katika fursa, lakini pia kutuunganisha kama sisi vijana, kutuunganisha pamoja.
Kwa majina yangu naitwa Saduru Mjuni Kekaka, ambaye awali huko nyuma nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa kata ya Muhutwe, lakini mpaka muda huu nimejiuzuru kulingana na kanuni, nikitegemea wala nikitaraji kwamba naenda kugombea nafasi ya udiwani ndani ya kata ya Muhutwe, jimbo la Muleba Kaskazini, wilaya ya Muleba.
Sawa sawa. Unazungumziaje hii ziara yenu kuja Dar es Salaam? Kwa kiasi gani inaweza kuwa chachu ya mafunzo kwako kwenye eneo la uongozi hususan kwenye chama?
Kwamba
Hii ziara kuja Dar es Salaam ni kwa kiasi gani inaweza kuwa ni chachu ya mafunzo kwako kwenye eneo la uongozi hususan kwenye chama cha CCM?
kwanza kabisa, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sikutaraji kwamba ipo siku naweza kukanyaga katika ardhi ya Dar es Salaam, lakini kulingana kwamba jinsi siasa inavyokuwa na sisi vijana tunachangamkia fursa ndani ya siasa, na siasa za sasa zinahitaji vijana, zinahitaji kukimbia kimbia. Nishukuru Mungu kwamba siasa ndio imenifanya nifike Dar es Salaam. Sikuwa na mpango wa kufika Dar es Salaam, lakini kulingana na siasa zetu hizi zimenifanya niweze kufika Dar es Salaam. Lakini pia shukrani zangu ziende kwa kijana mwenzetu, kijana wa CCM, mpenda maendeleo, ambaye anahitaji kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ndani ya siasa, ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia sekta ya vijana, Bwana Joseph Paulo, kwa hii ziara ambayo yeye ameamua kuwapeleka watu baadhi baadhi kuja kuangalia kubadilisha mazingira, mambo kama yale, lakini tumejifunza mengi wakati tumefika Dar es Salaam. Kwa kweli na mimi pia nipende kumpongeza.
Binafsi ni kushukuru. Majina yangu naitwa Desideri Andrea ama Dizoboy, lakini pia kwenye chama ngazi nani niseme wazifa wangu mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya kutoka kata ndani ya chama.
Unazungumziaje ikitokea jimbo la Muleba Kaskazini likapata mbunge kijana kama Joseph Paul, ikitokea amepata nafasi hiyo?
Kwanza kabisa ni kushukuru kwa sababu Joseph Paul tayari ashakuwa mwenyeji wetu kwenye jimbo letu, na ingekuwa vema kwanza kabisa jina lake kutoka moja kwa moja likatoka kwenye kinyang'anyiro likaja, hiyo ndo bora. Lakini cha pili, ingetokea labda akapata hiyo nafasi, sisi wenyewe vijana tunashukuru kwa sababu yeye ni kijana mwenzetu, anatuelewa na anapenda maendeleo kiukweli. Katika jimbo letu watu wote wanamkubali, na ukiongelea Joseph Paul katika jimbo letu basi hakuna mtu ambaye hamjui, labda yule ambaye ni mtoto, lakini kwa watu wazima au hata sisi vijana, Joseph Paul kwa kweli anakubalika katika jimbo letu.
Hii ziara yenu kuja Dar es Salaam inaweza kukuongezea nini kwenye mafunzo ya chama na uongozi?
Kwanza kabisa hii ni mara ya pili kuja Bongo hii. Lakini mimi naamini nikitoka tu hapa nikienda kule nyumbani mambo ni mengi sana ambayo ni ya kuongezea kabisa, kwa sababu mimi nikimwambia kwamba nikifika pale kwenye kata yetu nikasema nimetoka Bongo lakini ni kwa niaba ya Joseph Paul, kwanza washikaji watanikubali, lakini pia itakuwa ni hamasa kubwa kwa kumjua Joseph Paul na kumwekea kipaumbele zaidi, kwa sababu Joseph Paul kwa vijana sisi amekuwa ni kipaumbele kikubwa ndani ya